Aha. Tuliishia hapo eh? Hebu andika hapo hapo chini, sio herufi kubwa. Andika haya maisha ni vita. Haya maisha ni vita. Haya maisha ni vita. Mama Mchungaji Kingu, haya maisha ni vita. Haya maisha ni vita. Haya maisha ni nini? Sawa. Vya kuvipiga vipige hasa. Vya kuvipiga vipige hasa. If there is something to beat, beat it indeed. Vya kuvipiga vipige. Hey. Usiangalie kwamba askofu anafundisha. Mimi leo si askofu. Mimi nitakuwa askofu Jumapili hapa, siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka. Yesu analisha watu 15,000. 5,000 wanaume, watoto na wanawake 7,000 au 9 au 10. Nitakuwa hapa Igunga hapa. Hapo ndio nitakuwa askofu. Sasa hivi hapa leo mimi ni mwanamke mwombaji. Nipigie makofi. Bwana asifiwe. Vya kuvipiga vipige, andika, utakuja kunishukuru nikishastaafu. Vya kuvibomoa vibomoe hasa, andika, utanishukuru siku nikistaafu. Vya kuvibomoa vibomoe hasa. Kwa sababu vyenyewe vinataka kukubomoa wewe. Si kama tunaelewana kweli? Vyenyewe vinataka kukubomoa wewe. Kwa ukipata fursa ya kuvipiga vipige, usimbaruze shetani. Shetani setina habaruzwi, haumizwi. Ndio maana Yesu anaenda anamfunga minyororo. Unafikiri kwa vita ndogo? Na anamnyang'anya funguo. Usimbaruze. Mungu anisaidie mimi, akusaidie na wewe. Tuko pamoja? Kwa sababu vyenyewe vingekupata wewe, vingekubakisha, si vingekumaliza? Sasa wewe leo uko Igunga, umepata chansi ya kuvipiga, vipige. Vimalize. Kwa nini? Maisha ni vita. Na leo tunataka tujifunze, usifikiri huna vita. Na kuna vitu unaviona nomo, kumbe ndio vimejaa nini? Vita. Sasa huyu mama wa leo kwenye somo la dunia ameona hii sio nomo, ni mizigo. Efeso 6, Efeso 6, mnafahamu vizuri pale mstari wa 10 mpaka wa 18. Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, na wa 18 anamalizia kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho.
Mkikesha kwa jambo hilo, vaeni silaha zote, full mass nondo. Mkristo ni askari, hana huruma na adui. Bwana atusaidie. Tunaenda kichwa kinachosema herufi kubwa, herufi kubwa. Maombi ni fursa adimu. Maombi ni fursa adimu. Yaani kwa lugha nyingine, idara ya wanawake imetuandalia jukwaa nadra sana, nadra sana, yaani jukwaa moja nadra sana. Tumpigie makofi mwenyekiti na viongozi wote, kwamba njoni Igunga, nafasi adimu na adhimu, fursa nadra sana. Unapoingia kwenye maombi, andika. Unapoingia kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi, unaingia kwenye mafunuo. Mafunuo. Hii mwenyekiti daka sana. Yaani once tu, achana majibu haya, nipe gari sijui nini, haya mambo manyonge. Acha na hiyo, sijui leo umekuja unaomba mtoto nini, a. Ile tu unapoanza maombi, Baba katika jina la Yesu Nchakamba, unaingia kwenye mafunuo. Watu wanatafutaga majibu, mambo madogo sana hayo. Kuna vitu ambao wanatafuta majibu, wenzako wanavipata kwa kuuza karanga, wenzako wanavipata kwa kufuga sungura. Majibu sio sana, lakini kiroho ukiingia tu kwenye maombi, ndio maana tunasema ni fursa adhimu, adimu, nadra. Unaingia kwenye mafunuo. Yaani ile achana na sijui nimejibiwa sijajibiwa, ile tunapopiga magoti unaingia kwenye mafunuo. B, maono. Bwana asifiwe. Yaani kwa lugha rahisi, maombi ni kama umeweka bando, yaani unajiconnect, unaingia kwenye mtandao internet. Yaani mwana maombi yeyote hata kama hajibiwi unamcheka, ile mbingu zimeshamfahamu. Kuna nani Igunga ananipigia magoti, sio nimemjibu. Ndio maana Mungu anasema kuna watu zaidi ya 7,000 wanaonipigia magoti, wanafahamiana na Mungu. Hii ya kujibiwa wewe achana nayo, ni kitu kidogo kidogo sana. Na leo hii kwenye semina hii atakujibu, au madogo atakujibu, atakujibu, atakujibu. Au madogo madogo haya yanayokusumbua, kifua huwa kinabana, sijui nini, kifika mwezi wa 6 tarehe 6 kiuno kinaanguka, tutakiokota leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Au madogo madogo tunayopata leo, leo yote yanarudi, yaliyoliwa na tonono, nzige, Panzi, magonjwa, nini, ujinga yanarudi leo kwa jina la Yesu Kristo na leo. Lakini tunataka semina hii uende kiwango cha zaidi ya majibu. Piga magoti tu, pata mafunuo. Mbingu, Mungu huwa hafurahi anavyokujibu, anafurahi kwamba kuna kamtu huwa kananiomba ajipigie makofi. Wasekete Magharibi, unafuatilia chakula eh? Hamna mgonjwa angeletwa asikilize semina. Mratibu asiposikia somo hapana. Si mnajua mimi mpole alafu mkali, mimi mzuri alafu mbaya. Yaani mratibu anatakiwa awepo. Mgonjwa anayeombewa kule aje apigwe neno hapa aokoke. Ndio maana sasa dhambi zako zime yaani leo hamna cha counseling. Wachungaji funga huko, sijui nani anauliza tutakula nini leo? Tutakula Yesu. Hamna hapa. Sijui kwaya fulani imegoma, iache igome, ikikusumbua tunakuhamisha mchungaji yana. Leo hamna cha mwanadamu wala uongozi. Semina mbele kwa mratibu anatakiwa asikilize somo. Leo washarika siwaone. Piga magoti tu, pokea ndoto. De mawasiliano, yani ile tukipiga magoti D. Kuna mama mmoja pale ananiombea, amefumba macho, najua ananipenda. Amen mama, amen. Asante kuniombea mamangu. Amen. Nimepokea maombi yako. Amen. Unapoingia kwenye maombi, unaingia kwenye mafunuo. Tuko pamoja? Unaingia kwenye maono, unaingia kwenye ndoto, unaingia kwenye mawasiliano. Ndio maana unafikia hatua unasema nimepata amani. Unasikia Magigo? Tangu niende ile semina kulikuwa na kitu kinanisumbua. Tulipoanza maombi nimepata, umefunuliwa kwamba imetoka hiyo. Sawa. Yule mtoto nilikuwa kila nikimsogeza hasogei, kila nikimsogeza hasogei. Yule mume kila nikimsogeza, nimeweka gia mpaka ile namba ya mwisho, mme hatoki, yuko pale. Ukipata amani umefunuliwa, imeisha hiyo. Mene mene tekeli peresi. Pata amani. Na semina hii, somo la dunia sio la kwangu, ni mzigo. Semina hii hapa Igunga, mwanamke na mwanaume waliyekuja, upate wepesi rohoni, wepesi. Yaani utoke hapa huko kiakili, huko kimwili, kiroho, kiutumishi, kifamilia. Hawa watoto wananipa pressure, hawa wajukuu watanimaliza. Sasa semina hii utawamaliza wanaowamaliza wajukuu wako. Sijui kama tunaenda vizuri kweli. Tuko pamoja kidogo eh? Asante. Somo ni mzigo. Muulize jirani yako, utarudi na mzigo? Dunia imesema kote, Nigeria somo ni hili hili, Zimbabwe somo hili hili, Yugoslavia, Marekani, Ulaya. Maombi ya dunia sio ya Singida. Somo ni hili. Mwambie jirani yako usirudi na huo mzigo. Rudi na amani. Rudi na amani. Ndio maana kila siku tunawafundisha. Natumia mbinu nyingi. Sijui namwogesha kwa mdalasini, atachubuka mgongo bure. Mwogeshe kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Vipi bwana?
Ili asitumie mshahara vibaya. Mwisho wa mwezi unakwenda bafuni, mbebe mgongoni, lijitu lina kilo kama za ng'ombe 200, utavunjika mpingili za mgongo. Mpe Yesu ambebe yeye na mshahara wake. Njoni kwangu ninyi msumbukao. Anayejua kutua mzigo ni huyu Yesu. Yesu. Mzee mmoja akaja akaniambia, sasa wameshakupa uaskofu, pole bwana, pole pole bwana, kuanzia leo yani utainama utainama na utatumia bakora. Hapana, dayosisi ni ya Yesu, usharika ni wa Yesu, jimbo ni la Yesu, ndoa ni ya Yesu, watoto ni wa Yesu, shamba ni ya Yesu, afya ni ya Yesu, miaka ni ya Yesu, mali ni za Yesu, vipawa ni vya Yesu. Haleluya! Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote. Ndio somo la dunia. Why do you stress? Chuo kinaniua. Utastaafu, chuo bado kipo. Usharika unaniua. Usharika mkuu wewe. Ulishindwa kufa na corona, kuja kufa na usharika. Wewe vipi bwana? Idara hii, hili jimbo litaniua mimi. Unauawa na jimbo. Mwangalie jirani yako, mwambie huo mzigo Yesu anauweza. Haya maandalizi ya Sekeke Magharibi yatanipa pressure. Umekuwa Yesu. Sekeke Magharibi si raha. Umepewa shelu, unaenda bila taarifa, zega bila taarifa, kinga bila, unaamurisha mtinangi. Umepewa raha, unaugua. Una akili wewe. Leo na watukana kweli kweli. Pigie makofi vishumi. Unapewa raha, unaugua. Ukubwa si raha. Unapewa sharika, unaugua. Unapewa askofu, unaugua. Ngimba njoo kesho saa 4 asubuhi. Naam baba, shikamoo. Allah. Piga Yesu makofi. Wewe mratibu, sijui mwenyekiti, sijui mtunza hazina, sijui makamu wa jimbo, wa mtaa, wa usharika, wa dayosisi, kiongozi, mwenyekiti, sijui nini, cheo chochote, nafasi yoyote, iwe mama, familia, iwe uchumi, iwe kiroho, watoto, kila kitu, kila kitu. Mwachie Yesu, utashangaa. Hey, tumekuja hapa tujifunze, namwachia Mungu. Sijui nahitaji nini, namwachia. Sijui nasumbuliwa na nani, namwachia. Ndio tulichojia hapa. Alafu wanakuja siku ya mwisho kununua kitenge na mchele. Pole. Na sisi maombi ni leo. Si tumeshaanza. Tumeshazunguka pale, tumejipaka mafuta. Ukishajipaka mafuta, una shida gani? Shamwachia Bwana, umezunguka hapa, umeshasema hii hapa iwe dayosisi itakuwa. Tumeshasema watoto nini, miale ya mioto itembee. Si umeomba hivyo? Mioto, mme wangu, mke wangu, watoto, familia, biashara, ofisi. Umeshaweka moto kila jimbo, umeweka moto. Hayo si maombi yameisha. Alafu wanakuja kesho, na kesho yenyewe wanakuja saa 4. Shauri yako. Kama huji heri usije. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anafurahia, sio kukujibu. Kukujibu anaweza. Yaani hakuna jambo la kumshinda Mungu hapa duniani hata limoja. Halijawahi kutokea na halitatokea. Hakuna neno gumu kwa Mungu, halipo. Jibu ni kitu kidogo sana, ila anachofurahi, kuna mtu sehemu fulani huwa anatafuta msaada kwangu tu. Hiyo mwenyekiti wa dayosisi, Mungu anapenda sana. Kuna mtu sehemu fulani huwa anataka msaada kwangu tu. Bwana asifiwe. Na ukishapiga hayo magoti, hapo hapo anaanza tena. Pale kwa Isaya ni mkali, anasema ole wao watelemkao kwenda Misri Wapate msaada. Isaya 31. Isaya 31. Misri unaweza kaweka wanadamu, waganga, ndugu, matajiri, yote unaweza kaweka hapo. Ndugu, matajiri, ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi. Ndio maana mheshimiwa anasema njoni kwangu. Unamwona, tutajifunza kesho. Na kutegemea farasi, wanaotumainia magari kwa kuwa ni mengi, na wapandao farasi kwa kuwa ni hodari sana. Ole wao wanaotegemea akaunti, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli. Njoni kwangu. Wala hawamtafuti Bwana. Mstari umeanza na ole, lakini yeye naye ana akili. Nani ana akili? Makota. Nani ana akili? Asante sana. Mungu. Naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Ndio maana somo lenu likasema njoni kwangu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu sana. Sasa unapofanya maombi unamwambia hivi kwa lugha rahisi kwamba wewe ndio mfadhili wangu peke yako. Imekaa sawa? Haijakaa sawa? Punga mkono kama unaelewa tunakoelekea. Bado tunachambua njoni eti. Maana yake unamwambia mfadhili wangu peke yako ni wewe. Mlinzi wangu ni mmoja, wewe. Muhisani wangu ni mmoja, wewe. Bwana wangu ni mmoja, wewe. Msaada wangu ni mmoja, wewe. Ndio maana ya muombaji. Si huo mnaambiwa kule mitaani wana maombi wanajiona sana. Mtu anayejiona ni mtu asiyeomba, kwa sababu anafikiri yuko. Mwana maombi ni mtu mnyenyekevu, kwa sababu anajua mimi sina msaada bila huyu jamaa wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile unapoingia tu unawasiliana na Mungu wa mbinguni. Umeandika hilo neno? Umeishia wapi? Umeishia mawasiliano? Naam. Neno pale, neno acha mstari. Uliishia mawasiliano? Andika na Mungu wa mbinguni. Yaani unakuwa na mawasiliano na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Andika Matendo 10:9 hadi 16. Andika Matendo 10:9 mpaka 16. Umeandikaje? Yaongea. Weka mabano, andika Petro darini. Andika Petro darini. Petro darini. Petro darini, au kwenye gorofa kama hiyo hapo juu. Kwenye dari ile pale. Petro darini. Tuko pamoja? Matendo 10:3 hadi 6. Matendo 10:3 hadi 6. Weka mabano Kornelio. Bwana asifiwe. Asante.
Andika Luka 22:43. Luka 22, Luka 22:43. Weka mabano. Malaika wakaja akamsaidia. Malaika kaja akamsaidia. Malaika kaja akamsaidia. Andika Mwanzo 15:5. Mwanzo 15:5. Mwanzo 15, weka mabano. Mungu akamtokea akamwambia angalia nyota juu. Mungu akamtokea akamwambia angalia nyota juu. Mungu akamtokea akamwambia angalia nyota juu. Hayo mabano ni muhimu sana, yatakusaidia kuelewa. Matendo 16:25 hadi 34. Matendo 16:25 hadi 34. Paulo na Sila wakaona wazi wazi. Paulo na Sila wakaona wazi wazi. Paulo na Sila wakaona wazi wazi. Aha. Mwanzo 21:19. Mwanzo 21:19. Hajiri akasikia na kuona. Tulisema leo tutaandika mpaka Setina amechoka. Ukiona Setina amechoka, na Setina huwa hachoki kabisa. Samueli wa kwanza 1:17. Samueli wa kwanza 1:17. Hana akasikia wazi wazi. Hana akasikia wazi wazi. Tuko pamoja. Mwanzo 32:22 hadi 32. Mwanzo 32:22 hadi 32. Mwanzo 32:22 hadi 32. Yakobo akatokewa na kuambiwa wazi. Mabano. Yakobo akatokewa na kuambiwa wazi. Nyakati wa pili, huo ni wa mwisho sasa, najua mmechoka. Nyakati wa pili 20, mlango 20. Nyakati wa pili 20 1 hadi 30. Nyakati wa pili, naanza na 2. Nyakati wa pili 20 1 hadi 30. Mfalme akapewa jibu la wazi.
Alafu andika hapo chini. So, umeandikaje mwishoni? Andika mafunuo yote haya ya wazi yaliwatokea wakati wakiwa wanaomba. Mafunuo yote haya ya wazi, mafunuo haya yote ya wazi, haya yote ya hapo juu, hayo yaliwatokea wakati wakiwa wanaomba. Hayo yote hayo kwa Kiingereza, while praying, while still praying, wakiwa bado angali, sio baada ya kuomba, Wakiwa humo humo wamezama. Ndio maana huwa usimdharau mtu akisema Bwana wa majeshi asema. Sisi kule kwetu tulikuwa na mama mmoja, wakati huo tunaita jimbo la Mashariki. Alikuwa hajasoma kabisa, lakini aisee, ukishazama sana anakupigia Kijerumani, sio mchezo. Piga bonge la Kijerumani, alafu anakuja Kiingereza, alafu anatafsiri Kiswahili, alafu analeta Kinyaturu, sema kesho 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 saa 4 saa 4 saa 4 mvua itanyesha. Nikitoka hapo hata kuoga alijui. Sasa na wewe mwanamke uliyekuja hapa, Bwana wa majeshi anayejua lugha zote na ndimi zote na majibu yote na ndoto na mafunuo yote, aseme nawe kwa kiwango kingine kingine, aseme na wewe. Sasa utakuja hapo, chukua tu mchele, chukua mchele tu. Dada yangu Baraka, chukua mchele tu. Mchele sio dhambi, chukua. Kitenge cha huku ni kizuri kuliko Singida, chukua. Lakini kikubwa sana, chukua maono na majibu ya nyumba yako. Mwambie Bwana, awamu hii Bwana, sema njoni. Na hiyo ni semina hiyo. Njoni, dunia nzima inaambiwa njoni. Nami tutachambua kesho. Huo mstari una mambo manne, tutayachambua kesho. Kuna jibu lako. Ndio maana leo nimekuwa mkali kidogo. Be serious. Kwa nini? Adui hana utani, anakumaliza. Wachungaji, adui anakumaliza. Adui hana utani bwana. Hapendi ufanikiwe usharikani, hapendi uweze jimbo, hapendi. Hapendi uweze vipawa, hapendi uweze nafasi. Wewe jidanganye tu. Shetani hana theolojia wala degree. Yeye kazi yake ni kuona mambo ya umehorojoa. Iwe ni uchumi wa jimbo uhorojoe, iwe ni majengo horojoe, iwe ni mambo ya kiroho, iwe ni mambo ya kulea watu. Kazi yake ni kuvunja, kubomoa, kuiba, kuharibu. Nini? Vipawa na mafuta. Sifikiri anabomoa kimoja. Bomoa, haribu, mnyang'anyi, mwivi wa mafuta, wa utumishi, wa wema na usafi wote, wa uadilifu, wa kila kitu. Alafu akishamaliza anaondoka, vikao vinaanza kukujadili, vikao vikianza haji kutetea. Sasa tunaposema tumekuja hapa kuanzia mimi, Kuanzia mimi tumekuja hapa kujirecharge, kujirecharge, kuchaji upya. Uimbaji wangu ni uchaji, uombaji wangu ni uchaji, mahubiri yangu ni ya chaji, ufundishaji wangu ni uchaji, nafasi yangu ni chaji, mafuta na kipawa na karama na upako ni vichaji, ndoa yangu ni chaji, familia na watoto vichaji, shughuli zangu. Uko tayari? Uko tayari? Wangapi watarudi na mzigo? Watarudi na mzigo. Wangapi wanataka wauache hapa hapa, uteketee hapa? Tuko kwenye tanuru. Mzigo wangu namba 1 mimi, na wakwako namba 2. Teketea kwa jina la Yesu hapa. Tunataka urudi ukiwa mwepesi. Kwa nini? Hakuna kwa Bwana linaloshindikana. Lakini njoni, tutachambua kesho. Njoni, njoni. Sasa Petro amepanda darini akiwa anaomba, anasubiria chakula. Akiwa ndani ya maombi akaota kitambaa kinashuka kina wanyama wote, fisi, sungura, njusi, mbuzi, paa, ayala. Chinja kula. Hivi hivi jiulize, asingeenda kwenye maombi au maono angemtokea? Angekaa na yule mama anayepika. Hey, vipi hujaivisha bado? Hujaivisha? Hujaivisha? Kuna wanaume wanakaa jikoni mpaka wanaanza kutukana. Muda mke anaopika kisuda, fanya maombi, utapata maono. Wewe unakuwa na hasira. Chakula gani akili hicho? Ile gepu piga fire. Alipata faida kubwa kuliko chakula. Kornelio akiwa naomba. Si umeshaandika 13 Matendo? Umeshaandika hapa, mimi nakusimulia tu. Akiwa naomba akamwona mtu amemtokea mbele yake. Kornelio, imekupasa Bwana, sadaka zako Mungu ameziona, maombi yako yako vizuri, nakupa mafunuo na maono, ubatizwe. Simekaa vizuri? Yesu umeshaandika. Akiwa bustanini anaomba, amesweti kweli, matone ya damu. Akaja malaika ana kwa sio mafunuo hayo. Mzee, vumilia bado kidogo. Leo Alhamisi, vumilia mheshimiwa. Wewe ni rafiki yetu, tunafahamiana, tulikuwa tunakaa wote mbinguni, na wewe ni Alfa na Omega tangu mwanzo, kabla ya kuumbwa hata sisi malaika, wewe ndiyo neno la Mungu. Sasa tunakutia moyo rafiki, vumilia, utakamilisha hii kazi Ijumaa. Simekaa vizuri? Li usharika linakutesa, li jimbo, li mwanaume, li mwanamke, natumia neno li, si tunaelewana lugha eh? Li mwanamke, li mwanaume, li mtoto, sawa eh? Linakutesa, unataka kufa pressure. Ukiingia kwenye maombi, mtuliza mioyo anashuka, kuambia songa mbele, vumilia hii kitu bwana. Alafu Jumapili bwana, na baba kule anakuona, amenituma nije nikwambie vumilia. Lakini mafunuo hayo yasingempata kama angebaki analia, asingeenda Getsemane. Wakati wa maombi kuna mafunuo, kuna ndoto. Ibrahimu, umeandika Mwanzo 15. So umeandika hapo?
Na kukazia ili uelewe. Akamwambia Mungu, umenipa vyote, kama ni mifugo milioni, fedha milioni, mashamba Israeli yote ni ya kwangu, nitaondoka sina mtoto. Live Mungu kamtokea, mheshimiwa, toka nje. Nasikia tu toka nje. Nini? Toka. Nyanyua macho juu, ndio ile 15:5. Nini? Unaona nini? Mungu alitaimu mbala mwezi, hakuna mawingu ya mvua. Unaona hizo nyota eh? Unaweza kuzihesabu? Siwezi. Watoto wako watakuwa wengi kuliko zile nyota. Ndio maana leo Igunga kuna wana wa imani, wana Ibrahimu, wana wa imani, Nzega, Shelui, Singida, Tabora, Dar es Salaam, Afrika, Kenya, Brazili, Ulaya, Jerumani, Pakistani, mpaka Uarabuni kuna makanisa. Wote ni wana wa Ibrahimu, nyota za kiroho. Asingepiga fire, angebaki amwambie Mungu, mi maisha yangu ndio hivi hivi, mke wangu ana miaka 90 na mimi nina miaka 100, maisha yangu ndio yamekuwa haya haya, hizi mali basi wajomba watachukua. Lakini yeye akaenda kumwambia huyu, njoni kwangu. Akiwa naomba akatokewa. Paulo na Sila, tumeandika hapo. Ingekuwa mimi na wewe tumewekwa ndani, matusi kweli. Wameninyang'anya simu, wajinga wamenionea. Kwanza mimi sijakanyaga hata huyo mtu na gari. Wenzetu wakafuata huu mstari wenu, njoni kwangu. Wakaanza baba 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 baba. Ndani ya maombi kuna mafunuo. Wakaona wazi, wakasikia wazi tetemeko na milango ikifunguka. Sio kwa kuota. Tunarudi kwenye kichwa chetu, maombi ni fursa. Wamelala wote isipokuwa wale walioandikiwa na Mungu watapata kitu. Najua mambo haya huwa ni mazuri. Ukiona mwalimu wa semina anakasirika, ujue haelewi mambo ya kiroho. Mwalimu wa semina anatakiwa ajue hapa kuna watu walioandikiwa kuvuna na kupona, wapo walioandikiwa imetoka. Kwa hiyo usikasirike hata kama wanne wanatosha. Kwa hiyo mimi mambo ya kiroho bila yajue. Kuna watu walioandikiwa, yani hapa sasa hivi wanaangalia hivi chakula saa ngapi? Chakula saa ngapi? Askofu anaongea nini, mbona hamalizi? Yaani hawa nao wameandikiwa hivyo, msiwe mnawalaumu. Haya, wale mlioandikiwa kupona kwenye semina hii, kichwa kinasemaje? Asante sana. Mambo haya ya kuandikiwa bwana yako hivyo, huwezi kubisha. Hata ukiwachukua maaskofu kawaweka maaskofu peke yao au makadinali, semina makadinali, wapo ambao watakuwa yaani kule mbinguni kuna me na ke, wakulima na wafugaji, fanya biashara na wachungaji, na kule kuzimu kuna wachungaji na wakulima, wafugaji, wafanya biashara. Habari ndio hiyo, wewe uwe ni mwenda mbinguni. Yaani hapa watu ukiwachukua kwa majimbo wote Tanzania nzima, njoni semina Dodoma, wapo ambao kichwa kinasemaje? Jumapili ya tatu kabla ya Pasaka. Hiyo ni kawaida tu. Na mimi naendelea na semina kama Paulo. Hata kijana yule akianguka darini akafa, semina mbele kwa mbele. Ili walioandikiwa kupokea wasipotezwe na wenye usingizi na njaa. Imekaja hapo. Maisha ni vita.
Maisha ni vita, na msiwe mnataka watu wote wawe sawa. Mwenyekiti, msitake watu wote wawe sawa. Maisha ni vita na muda ni mchache. Kichwa kikubwa kinasemaje? Ibrahimu asingeomba, Isaka asingezaliwa. Nasikia bwana? Wewe kaa tu hapa kwaya mnajifanya hamuombi, hamtakaa muende Nairobi, hamtakaa mfike Jerumani, hamtakaa mtu albamu ya 3 ya 4 ya 5. Mnapoimba pigeni na fire. Bwana atusaidie ili Mungu aongee, sababu anaongea kwenye maombi. Na si mnaelewa hata wachungaji, tabia ya huduma inakula nguvu. Nafikiri wachungaji wanajua. Na usharika wako, harambee ya dayosisi, vikao vya jimbo, michango ya safari, mahubiri ya kujiandaa, inakula nguvu. Kitu pekee kinachorudisha nguvu na akili na hekima na mafunuo ni kukaa na Bwana. Katika mambo yako yote hakikisha una kakipengele. Hata kama uko busy kiasi gani, tafuta muda wa kukaa na Bwana. Bwana asifiwe. Maana huko ndio sio huduma tu. Na ndio maana mheshimiwa, tutaona labda kesho au leo sijui, mheshimiwa alikuwa akifanya huduma anajitenga peke, kwa sababu huduma inapunguza nguvu zake, lakini kwenda kukaa na Bwana. Sasa wanawake wa Dayosisi ya Kati wamekusanyika Igunga waje wapate nguvu mpya, nguvu mpya. Mwenyekiti, nguvu mpya, maono mapya, mafunuo mapya, sauti mpya, akili mpya, utendaji mpya. Wapigieni kwaya iliyobaki kwenye semina makofi. Kuna faida hasara? Sasa unabaki unaimba, unaimba Yesu ni Bwana, mizigo imejaa. Sasa wewe kuanzia leo utakuwa mwanakwaya asiye na mizigo moyoni mwake. Yesu nzuri bwana. Yesu nzuri. Hajiri tumeshaandika. Hajiri akaona mtoto anakufa kabisa. Huyu Ishmaeli huyu anakufa. Na nisimwangalia anavyokufa. Ishmaeli akaomba, Hajiri akaomba. Alipokuwa katika kuongea na Bwana, sauti ikamtokea, hebu geuza macho upande ule. Akaona maji kwenye kisima. Mafunuo. Lakini angesema mimi na mwanangu, habari imeishia hapa. Mimi na mwanangu safari. Na walipewa na Ibrahimu kagudulia kadogo kalita 5. Akakanywa kakaisha. Mtoto akadehydrate, akaishiwa maji, hakuna zahanati. Akiwa katika hali ya kufa na kukata roho, wakiwa katika kuomba, sauti ikatokea. Ndio tumeandika 21:19. Tazama pembeni utaona maji. Na wewe mwanamke wa Dayosisi ya Kati uliyeacha mifugo na mashamba na biashara na cheo, ukaja hapa na kutabiria kwa jina la Yesu upate jibu la watoto wako. Mimi si kuhani wa zamu, si mlinichagua? Atakuja sie na kelele, ngoja mwenye kelele amalize. Mimi kelele iliyoko nyikani. Jibu la mtoto wako aliye katika hali ya kufa na kukata roho Na kuzimia jangwani. Bwana wa majeshi, semina hii alete majibu. Hauna ukata tamaa, ni mbele kwa mbele, kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi katika nyumba zetu. Mwambie jirani yako bado lipo tumaini kwangu, kwa uzao wangu, kwa nyumba yangu, kwa nafasi yangu wachungaji, kwa wito wangu, kwa utumishi wangu, kwa familia yangu, kwa vipawa vyangu, bado lipo tumaini. Ninamwendea anayepumzisha mizigo. Pokea kwa jina la Yesu. Yule mtoto alikuwa afi, alikuwa afi. Unajua sasa hivi ni nani huyo mtoto? Irani. Marekani inapiga hii na wao wanapiga piga piga, Israeli inapiga na yeye inapiga, Iraki inakuja, ndio Iraki, ndio Kuwaiti, ndio Dubai. Sio mnaisikia mtoto wangu ameenda Dubai, anachukuaga simu wapi? Dubai. Dubai ndio yule mtoto alikuwa afe Dubai, Uarabuni pale, Ishmaeli. Ishmaeli ndio Dubai. Ishmaeli ndio falme za Kiarabu, zina mafuta mengi dunia nzima, mafuta ya magari yanatoka kwao. Nini? Maombi ya mama. Na mimi nakwambia watoto wako hawatamalizwa, wao ndio watakuwa vichwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni Biblia, sio askofu. Wewe achana na mimi. Kwanza hujui nitokako na hujui niendako. Achana na mimi. Achana na mimi kibiriti. Hujui nitokako, hujui nilipo na hujui niendako. Ajua Bwana aliyeniita. Ila mimi nakwambia wewe, nenda kwa Bwana, watoto wako watapona. Wale wanaofia jangwani wale, bado lingalipo tumaini. Ndio maana anasema njoni. Huyu mtu anaambiwa mstari wa dunia, njoni. Unajua yuko amekwisha habari kabisa. Au nyewe mnaonaje? Amekwisha habari huyu mtu. Kwisha habari. Tule tufe. Yaani huyu mama huyu, tule tule tufe kesho. Kwisha habari yake. Mtoto anakufa jangwani. Yeye anakufa, mume anakufa, hakuna historia ya kesho. Hajiri, kwa nini unazimia? Ishmaeli anakufa. Alafu huyu mzee alikuwa hataki kunizalisha. Mke wake ndo aliyemwambia alale na mimi. Na mimi nilikuwa house girl. Sio kwamba mimi nilimtikisia mzee kiuno. Nilikuwa house girl anayevaa vizuri. Si mnajua house girl wengine wanatikisa kiuno eh? Tena asubiri mama akienda sokoni anavaa ni kitenge cha kubana, alafu anajifanya kama vile mende yuko ukutani ili atikise mbele ya baba. Shenzi kweli. Mende amekuja saa ngapi? Mende anakujaga mama kitoka. Mimi Hajiri nilikuwa msichana anayevaa vizuri, mzee sikumtia majaribuni. Huyu mke wake Sara ndiye aliyetoa wazo, kwa sababu hazai, akatafuta shortcut, mimi nizae na mzee. Halikuwa kosa, nikazaa. Sasa tumefukuzwa na mkate mmoja na lita 5 za maji, tumezinywa jangwa la Arabia. Imeisha. Mtoto anakufa, siwezi kumwangalia, ngoja nigeukie kule Yehova. Mama, siogope, hufi, mwanao hafi, na nitamfanya tajiri. Ningekuwa mimi ningeshangilia. Piga makofi kwa Bwana. Lakini tunarudi kwenye kichwa cha somo. Katikati ya maombi kuna mafunuo. Majibu ni kitu kidogo. Hivi unafikiri Hajiri anafurahia nini? Anafurahia jibu au anafurahia Mungu kuongea naye? Mwenyewe theolojia. Kipi ni kikubwa? Jibu la mtoto kutokufa au Mungu kuongea naye?
Ndio sisi wa theolojia. Hili jibu hata angekufa na mtoto wake saa ile ile angefurahia ameshaongea na nani. Sasa ile fursa bado watu wanaandaliwa fursa hawaji. Mimi nashangaa sana.
Yohana kwenda wapi? Mlimani. Aliwabeba, si walitumia miguu yao na wao kupanda mlimani. Mlimani unaalikwa, nguvu za kwenda ni za kwako binafsi.
Tunaelewana wamama? Kawaambieni wamama wao wanakuja makongamano. Na sasa hivi tumeanza wanaume. Wanaume ndio watatusumbua kabisa. Hawa hawatakuja kongamano hata 100. Hawa tuwaombee sana. Unajua kwa nini?
Wanaona nafundishwa nini? Nafundishwa nini? Mambo ya kukemeana kemeana hapa. Kwani nimeshindwa kuendesha nyumba yangu?
Unajua wanaume wengi wana mapepo, ila wanawake wengi wanaanguka. Lakini wenye mapepo ni wanaume. Mimi ndo nawaambia leo sasa. Piga makofi. Ngoja niwaambie leo.
Wanawake wanaangushwa, wanawake wengi wanaangushwa na mapepo. Wanaume wengi wana mapepo.
Jagamba daka hiyo. Sijui kama tuko pamoja.
Unajua mtu mwenye malaria asiye na dalili ni mbaya kuliko mwenye dalili.
Mke wangu ni nesi na mama Kiki ni nesi. Sababu asiye na dalili anaweza kaanguka stendi ghafla kafa. Sasa wanaume wengi wana mapepo. Tunaelewana? Mwangoka. Tuko pamoja? Mpigeni makofi Mwangoka.
Nitaelezwa nini?
Ni mwanaume bwana. Kwani nimeshindwa kusomesha watoto? Sasa wanaume sasa naelekeza. Taelekezwa nini? Na mimi niwaambia kina mama, tukiita wanaume muambie ukweli.
Nendeni mkasaidiwe.
Mnisamehe, wanaume wengi hawana akili. Akili ya ndoa hamna, akili ya kulea watoto hamna, akili ya kutunza hela hamna, akili ya kujenga kununua viwanja hamna. Linamtegemea mama yake mzazi, hayana akili. Kitu linaloambiwa na mama yake mzazi ndio linafuata, naambiwa na dada zake linafuata, shangazi linafuata, sijui nini na nini na nini. Wanaume waje kwa Yesu na wapende wake zao. Na mimi nakwambia hakuna mwanaume asiyependa mke wake anayetoboa maisha. Hayupo. Wewe fanya research, hata awe mkurugenzi wa wilaya asipopenda, hata awe DC, mwanaume asiyependa mke wake hatoboi maisha. Kudumu, barikiwe sasa. Hatoboi.
Nataka kuwaeleza, unanieleza nini?
Na alianza yule mwanaume wa kwanza, mzee, mke wako vipi, mmekula ile tunda? Usiniulize swali, si huyu mwanamke hataki kuelekezwa, mjinga kweli.
Sasa tunda ulitakiwa kwanza ukae naye, wewe ulienda wapi?
Ah, si ndio wewe uliyenipa huyu mke?
Mara hii umesahau, kabla hata sijakutajia jina lake nani, wewe ndio uliniwahi. Huyu ni damu katika damu, ataitwa Hawa.
Alimuwahi Mungu hata kabla hajatoa jina na Mungu. Kwanza hatujui jina la mwanamke wa kwanza ni nani. Jina alitoa Adamu. Alijiwahiwahi kwa paniki zake, akaona uzuri. Oh, Mungu wa ajabu. Yule mama inawezekana alikuwa haitwi Hawa. Mungu amemleta. Unajua sawa, Mungu anamleta send off. Anamkabidhi. Jamaa alikuwa amepigwa sindano ya operation usingizi.
Kabla Mungu hajamwambia nimekuletea kitu. Oh, huyu ni mwana, damu ya damu yangu, mifupa nyama yangu, naye ataitwa mwana na atakuwa Hawa.
Subiri vigezo na maelezo. Shida ilianzia pale. Takiwa ipigwe kwanza introduction. Adamu, vipi, umeshaamka?
Mimi Bwana Yehova nimekuja leo na habari nyingine. Huyu bwana anaitwa Christina, nimemtoa kwako, nataka uishi naye, na kuanzia leo usimwache ukaenda kwenye upande ule wa bustani. Kulikuwa na maelezo eti.
Sasa yeye alipotoa jibu, Mungu naye huwa ni mpole, endelea na mzigo wako.
Sasa tutakapoita wanaume, muwaambie hivi, hata kama unakula milioni 50 kwa siku, una cheo na utajiri, nendeni mkakae na Bwana, kuna mambo naona kasoro, na wewe ni mwanadamu. Hata kama ni mwenyekiti wa uamsho, na wewe ni mwana yapo, unaweza ukafundishwa hata ya kimwili mazuri. Si kuna ya kimwili mazuri? Muwaambie, tutaanza kwa ugumu, lakini najua tukishirikiana tutafika. Pigia Yesu makofi. Wacha. Na wanaume wakipona, mama wakapona, mambo si yanakaa vizuri? Kaa vizuri. Tusaidiane. Sasa ndio hiyo, mama katoa ushauri, binti kapata mimba, akazaa mtoto akakuwa vizuri,
kwa sababu Mungu wetu sio wa shortcut. Hakutaka Sara apate mtoto kwa kupitia kiovu. Ulipofika muhula sahihi na majira ya Bwana, Ibrahimu alipopiga fire,
imekaa vizuri mpaka hapo,
akaona nyota.
Mungu sio Yuda Iskarioti, mama mimba hiyo hapo. Na mimi kama kuhani wa zamu nakuambia uliyekuja hapa, mwanaume na mwanamke, hutapata baraka ya shortcut, utapata iliyo halali kwa jina la Yesu.
Pa!
Kakazaliwa kapole kweli Saka.
Walipoanza kucheza, Ishmaeli akawa na wivu.
Ndio maana vita haitaisha pale. Tukiwaambia watu ni ya kiroho wanabisha. Vita haiishi pale. Jamaa wasema Israeli siwepo katika uso wa dunia. Haijaanza leo. Imeanza watoto wangapi?
Wewe mzee, kwanza mimi ndio mkubwa nitarithi.
Alafu mama yako mzee atakufa kabla ya mamangu.
Mwanamke akatoa ushauri wa pili.
Ule wa kwanza ilikuwa tia mimba. Huu wa pili,
fukuza
mama na mtoto. Mzee akaleta hekima pale. Najua hata huyu ni damu yangu, sio vizuri tukamfukuza.
Mungu kaingilia kati. Ibrahimu, msikilize mkeo.
Kama ulimsikiliza mara ya kwanza, msikilize. Ungekuwa mwanaume usingemsikiliza ile ya kwanza. Wanaume mpo, tunawaombea mema ya Bwana.
Ungekuwa mwanaume
usingesikiliza ile ya
sasa, na hii ya pili msikilize.
Sababu nataka kuumba taifa kupitia Isaka. Na ndio maana tunasema kama una msimamo anza mapema, fahamika nina msimamo huu. Usiwe na msimamo huu kesho unajifanya mwanaume. Uwe mwanaume kuanzia leo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hakuwa mbaya. Hata yule mama aliyeruhusu aondoke, alipoingia kwenye maombi na yeye akafanya nini? Akasikiwa. Bwana asifiwe. Amani ipo.
Hana, umeshaandika mstari, umeshaandika tayari, mimi nakusimulia tu. Hana katukanwa sana sana, najaza choo, huzai, una maana yote. Mzigo, tunaongea mizigo hiyo, mizigo mnaiona, lakini mizigo ya kutozaa, mizigo ya kiu jangwani, mizigo nafikiri mnaiona. Na siku nyingine mwenyekiti, tukienda Nzega mwakani, mnaweka bango kubwa la hilo somo, ili askofu anapofundisha watu wanaona hapa amefika wapi. Mme kamwambia una shida gani? Kama ni posho ya sokoni ninakupa mara mbili ya huyu mwenye watoto. Kama ni sadaka nakupa mara mbili. Kama ni kulala nalala kwako kuliko kwa huyu mama. Si uridhike tu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiridhike na matulizo ya dunia, tafuta tulizo la Bwana. Piga makofi kama unaelewa. Mtu akinipata hapo atabarikiwa. Usikubali kwamba imekaa poa, hata hivyo sinatunzwa tu. Hata hivyo sinapendwa kuliko Semina hii, kongamano hili, upendwe na Yesu kuliko na mme wako. Upewe fedha na mali na baraka na uzima na Mungu kuliko na ukoo na mfadhili na yule mtu anayekusaidia, sababu hata yeye anaweza kafa. Pewa na Bwana. Sababu hata anayekupa hela kila mwezi anaweza akafa. Sasa hivi mvua zinanyesha, gari yake inaweza ikateleza, mfadhili anakufa. Hujawahi kusikia? Elikana, huwezi kunituliza. Sadaka unanipa mara mbili, chakula unanipa mara mbili, kulala nalala mara mbili kuliko kwa Penina, na mtaka Mungu anitokee mara mbili. Usiseme nimeshapata jibu. Hamna jibu kwa mwanadamu. Njoni kwangu, njoni kwangu. Akaenda pale akashika hapo, alafu ilikuwa inazuiliwa. Mnafahamu ile wachungaji, katika theolojia ya Kiyahudi hapa hawezi kufika hapa mlei. Yule mama akafika hapa, alafu Eli alikuwa amekaa pale pale. Tuko pamoja hapa inafungukaje hapa ili tuwe tunaelewana? Inafungukaje? Hebu njoo funga. Amekaa hapa, amekaa hapa. Mungu saidia Bethlehemu, saidia Galilaya, saidia Yerusalemu, saidia Bethsaida, saidia Mizeituni, saidia Nazareti. Sio siku ya ibada. Haya, mwenyekiti njoo. Mwenyekiti awe Hana sasa. Hana akaja, sio siku ya ibada, akaja pale ambako haparuhusiwi. Hebu piga magoti. Kichwa kikuu kinasema unapokuwa kwenye maombi kuna mafunuo na maono na ndoto na sauti. Si tumesema hivyo ndugu zangu? Katikati ya maombi kuna maono, mafunuo, ndoto, sauti, utaambiwa, utasikia. Si sawa? Mwenyekiti, shika huo msalaba hapo. Akiwa kwenye maombi, kuhani akamwambia Ruthi, leta maiki, kuna jambo nataka kutokea hapa. Ruthi, Bwana akupe haja ya moyo wako. Nenda, tushamaliza hiyo.
Bwana asifiwe. Haya, tunaanza upande huu. Njooni nyote upande huu. Ukifikiri tunaigiza, shauri yako. Upande huu piga magoti hapo. Aha. Zunguka kote. Aha. Aha. Sasa. Aha. Aha. Wachungaji huwa tunatangaza msamaha na kutoa baraka, si ndio? Wewe mena ke uliyepiga magoti katika maombi haya, Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya, upande huu tunakazia somo yetu. Ukirusha na wanufaisha, usirushe hiyo. Hiyo ni baraka.